Kama tulivyosema, kuna watu ambao wanaishi na wanawake si kwa maana waliwahitaji wawe wake, bali walikuwa na shida na wale wanawake. Atampataje mwanamke yule? Kwa kwenda kumwambia bibi, wewe ninakutaka tufanye upumbavu moja mbili tatu. Wakati mwingine yeye mwenyewe anajisuta. Inawezekana akawa mwalimu, inawezekana ikawa mtu mwenye heshima zake, ikawa anaogopa inaweza ikavuja huyu mwanamke kwamba mimi nimemtaka na yeye kanikataa, taarifa zikavuja, heshima yangu inaweza ikabomoka. Nampataje huyu? Nakwenda kutangaza posa. Anakuja mtu anatangaza posa, na kwa kuwa siku hizi maisha yamekuwa magumu na mazito, hafatiliwi mtu aliyoleta posa. Hata kama ataleta posa asubuhi, anaweza akasema saa 10 tunakuja kuoa, wala watu hawana tatizo katika hilo. Wazee wetu ni mashahidi, haikuwa mtu anapata mke kirahisi kiasi hicho. Na mtu anapohimiza kuoa haraka haraka, unatakiwa ujiulize sana, kwa nini? Kuna jambo gani? Basi akisha kufunga hiyo ndoa hakuwa anahitaji mke. Najua nieleweke hapo, anaoa lakini yeye hahitaji mke, anaoa kwa sababu ya kumtaka yule mwanamke. Akisha kukidhi haja zake na shahawa zake, mwezi mmoja, miezi miwili na miezi mitatu, na aghalabia ndoa hizi anayeolewa huwa anapigwa changa la macho, anaambiwa bwana, mke wangu kwanza ninamficha, kwa hivyo nitakuwa ninakuja mchana mchana mpaka tukikaa sawa. Anaweza hata akasema uongo, mke wangu sasa hivi ni mja mzito, kwa hivyo kuja kumweleza nimeoa naweza nikatengeneza mazingira magumu, kwa hivyo nitakuwa ninakuja mchana mchana mpaka itakapokaa hali sawa, nitampa taarifa mke wangu, nitaanza zamu. Utapita mwezi wa kwanza, utapita mwezi wa pili, mke atauliza, mume wangu hujampa tu taarifa huyo mke mwenzangu? Bado. Akiuliza tena katika mwezi wa nne, majibu yanaanza kutofautiana. Kwani shida yako nini? Si ninakuja mimi ni mke, ninastahiki nipate zamu, usianze kuniletea. Akiondoka sasa, hata ule mchana yenyewe haji. Mwanamke, vipi hupiti mume wangu? Mie bwana, unaanza kuniletea letea zako, ni haki yangu, inaelekea una mdomo sana wewe. Mume anapotea kabisa. Akipotea mwanamke anakwenda kulalamika. Anapokwenda kulalamika mahakamani, akiitwa mume, kama huyu bibi anataka nimuache, anirejeshee mahari yangu. Zile 200,000 alizotoa zinarudi, bibi kashapatikana, anakuja kukaa eda isiyo na faida, wakati mwingine kashaachiwa na ujauzito. Kwa hivyo wanaume kama hao wapo wengi sana. Sasa mtu anaweza akamuoa mke hana shida naye, alafu anakuja kumdhikisha na kumbanisha na kumtaabisha. Kwa madhumuni gani? Litaakhudhu, ili mupate kurejesha na kuchukua, bibadhi ma ataitumuhunna, baadhi ya mahari ambayo mulikuwa mmewapa. Ay la yahillu lakum an tamnauhunna min azawaji litudayiqu alayhinna litadhhabu bibadhi ma dafamtumuhun ma dafa'tumuhu lahunna, kile mlichokitoa mina sadaqi, katika mahari. Na hili Mwenyezi Mungu analiharamisha, ila isipokuwa mtakuwa na haki ya kutaka kurejeshewa kile ambacho mmekitoa, an yaatina bifahishati mubayina, pale wanawake watakapofanya mambo machafu, hana nidhamu, hana twaa, wakati mwingine akafikia kukwambia niache, munayo haki ya kusema kama unataka nikuache, uwezo wa kutafuta mke kwa pesa zangu sasa hivi sina. Kama wewe utanilipia mahari mimi nikapose, hakuna tatizo, wewe nitakupa talaka yako. Nenda kaulize huko hayo mahari kiasi gani, mie nitakulipia. Basi hakuna tatizo, nenda kapose, mahari atalipa yeye, yeye umuache. Talaka ya khulu.